Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Of course, hii ndio channel ambayo inakuletea habari moto moto kwa mara ya kwanza kabisa. Naam, tunaona Kindiki bana, kuna uvumi ambao unasema yuko kicked out of the government. Ya, huo ndo uvumi ambao unaendelea ya kwa sasa. Naam, tunaona performance yake alivyokuwa CS wa interior ama ya interior security ama internal security, basi performance yake ilikuwa iko juu kushinda sahihi venye ambapo alichaguliwa akawa deputy president. Naam, kuna ombea tangu anyamaze kama wiki 3 hivi, maanake tumeona ameenda silent kama wiki 3. President amekuwa akizunguka peke yake, naam, kwa function tofauti tofauti ambapo tulikuwa hatumuoni Kindiki, lakini inasemekana kimya cha Kindiki basi kuna mambo ambayo yanaendelea chini chini. Wengine wanasema kuna alipigwa na Farouk Kibet, wengine wanasema alikosana na rais, wengine wanasema anataka kuresign kama deputy president. Naam, kuna video hapo nimekuwekea za maoni ya watu mbalimbali wakiongelea kuhusiana na Kindiki na kazi yake vile inavyokwenda kwa sasa. Naam, vile wanavyosema ya kuwa ameresign ama alipigwa kofi. Kuna video kadhaa hapo nimekuwekea, make sure unaziwatch maoni tofauti tofauti ya watu tofauti tofauti. So watch hizo video alafu usisahau kusubscribe ndio wa kwanza kuwatch our next episode.
There is trouble in paradise and the rumors imekuwa confirmed that Kindiki and Kasongo ati hawako pamoja, ati saizi wanapigana. Most of the people wanasema ati oh, ati Kindiki ako outside the country, but ulisikia wapi? Ai, hapana. Hii imekuja after nani ile interview ya Kindiki akaulizwa about Gachagua, labda nakaenda akasema ati Gachagua ati ni friend yake, na intention ya hiyo interview alikuwa aende aongee vitu mbaya about Gachagua ndio a win Mlima people. Basi yeye aka change narrative akaenda kwanza kusema ati oh, ati Gachagua ni friend yake. Sasa Ruto naye akafeel vibaya. Owe. Now you all know that Kindiki hakuattend New Year Eve ya nani ya Kasongo. Most of you wanasema ati oh, it's because ati Kindiki it's outside the country. Acheni uongo. Najua hao wenye wanasema hivyo ni government bloggers. Kindiki ako huku na hakuwa invited. And saizi ana regret kila kitu, and also Kasongo saa hii ana regret kila kitu. In fact, ati kuna rumors bado ati wanataka kuhandshake na Gachagua, but anaogopa ati Gachagua atasema hapana.
Wa Maverick Aoko ametoboa siri. We, ametoboa siri. Amesema juzi juzi pale State House kumekuwa na mabishano. Eh? Wanamuuliza mbona hatetei serikali? Eh? Akawauliza nitawatetea aje na mna abduct watoto wa kutoka mahali nimetoka, nitawatetea aje? Ile kilitokea hapo, aliekelewa kofi pa ngesi, aliekelewa na nani? Huyo tu, huyo tu. Kutoka hiyo siku Kindiki nje na akaacha kuattend event za Ruto. Kuna fununu ya kwamba anataka kuresign.
We Aoko ametoboa siri nini ilitokea. Apparently kulikuwa na mabishano pale State House. Deputy President Kindiki akalalamika akasema, mtawateteaje na mna abduct watoto wao? Akawekelewa kofi moja moto. Unafikiria nani alimchapa kofi? Kutoka siku hiyo Kindiki haongei. Enda kwa Aoko uone Kenya anasema.
Kama kuna makosa kubwa yenye Kithure Kindiki alifanyanga ni kukuwa beneficiary wa law kukuwa imevunjwa, na yeye mwenyewe ni professor of law. Na unajua Gachagua alikuwanga anabonga anasema that mimi reason natolewa hapa ni kwa sababu mimi sitaki kukubali kusema vitu za yes, na pia mimi mwenyewe Niko na stand zangu. In short, sitaki kuguidiwa ati niambiwe hivi na hivi na hivi na hivi. Juu unajua Gachagua alikuwa anashindanga akicomplain that hapo hivyo tu kwa circles za president hapo kwa executive kuna mbogi iko hapo hivyo ya Ruto sasa, na hiyo mbogi sasa unajua inakuanga akina Faruk Kibet, akina Oscar Sudi, wenye sasa ati au ndio ma deputy president. So Gachagua alikuanga hapo kama flower girl, but sasa yeye alishikilia stand yake na akakataa. Hivyo ndio yeye anasemanga. Na sasa juu alikataa kukuanga anasikiza kitu hawa wanasema, si wakamchuja, wakaleta nani? Kithure Kindiki. Now the moment tu alileta Kithure Kindiki hapa hivi, Kithure Kindiki mwenyewe alijikosea kabisa kabisa politically, maybe in terms of maganji alikafunga, but hawa sasa walishapatanga maganji, sasa uanga wana wield power. In terms of power, umse alijichenga juu ukiangalia Mount Kenya yote yote, kama mimi personally hata sina noma na msee na yeye kukua hapo hivyo kwa DP. Noma yangu ni yeye kukua kwa DP kama time yake haijafika. Yeye kukua kwa DP from kubenefit kwa mtu mwingine, kunyang'anywa na kunyanyaswa, maki huyu mtu ni ndugu yake, na sasa yeye ndiye ameenda aka benefit. So Bazenga after sasa akaendanga akafika huko huko kwa deputy president, sasa huko hivyo kwa executive, akaenda akapata mambo si kama vile alikuwa amefikiria. So yeye kazi yake imekuwa ni kukaa chini na kupass vitu anaambiwa, but sasa inasemekana ati ameanza kupata kichwa ngumu, unanipata? Ameanza kupata kichwa ngumu, hata ndio maana siku hizi azururi na president. Kama jana president amekuwa na make speech ya Happy New Year akiwa side za Kisii, na Kithure Kindiki yeye mwenyewe akuwa, unacheki. Na sasa utaona na unajua kuna time Gachagua alisema that by the time Kithure Kindiki anapewa hiyo kazi, atapewa hiyo kazi ya DP kama ameandikishwa barua ya kuresign, ni date tu peke yake watakuja wawekelee. So hiyo ishaandikwa maybe towards the year, na hii ni mwaka inaenda kukuwa na ma activities mingi sana, wacha tuone. Na pia utashangaa sana na Kithure Kindiki mazena ni profesa mzima, yani yeye anasikia tu vizuri Gachagua akicomplain ati makosa kubwa pia alifanya ni ati alienda kwa harusi bila gari yake, ati alienda abebwe na gari ya bwana harusi. Ule unanipata? Na kila time ukisikia Gachagua akisema hivyo anamaanishanga chama. Ndio hii Januari imefika, in the next kama sema 2 weeks hivi, 3 weeks hapo, wiki ya last utasikia Gachagua ametupatia chama. So Gachagua akitupatia chama itakuwa ni aje? Juu sasa unaona kama vile UDA ili win seats zote za huku Mount Kenya, yani we hata ukuwa umetoka nani ukuja usimame tu na kiti ya UDA ulikuwa unaingia. So ni the same thing yenye nataka ku look forward now. Hii chama ya Gachagua itakuwa na ile momentum hivi yenye inatosha, na wakishikana na akina Kalonzo huko hivyo na huko itakuwaje? Kithure Kindiki na yeye mambo yake ni aje? Juu sasa unajua the best anaweza fanya ni kuresign. Although sasa hata akiresign saa hizi, hiyo ni bahati yake, na kama hata atawatch video asikie, akiresign saa hizi inaweza kuwa fiti juu anaweza sympathize na wase wa mlima, wanaweza kuwa zile za ah, huyu msee ame juu. So unajua as long as amejiattach hapo kwa Ruto itakuwa ni ngori, but akijidetach hivi arudi mtaani na kuja shikana na Gachagua, pengine wase watakuwa zile za ni msee mfiti. But sasa pia huwezi muamini atakuwa ameresign ile legit akuje huku ama anakuja huku tena akuwe mole bana, hii mambo ni ngumu, lakini Kithure Kindiki wanga mbaya sana.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.